E bwana Juma Lokole ameonekana kufunguka kuhusiana na swali ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza pasipo kupata majibu kwamba kwa nini Diamond hataki kujenga nyumba yake, anapanga. Kuna nini ambacho kinaendelea nyuma pazia ambacho kinamkwamisha Simba nguli wa Bongo Flava asinunue mjengo wake au asijenge nyumba yake mwenyewe, akawa anapanga kila kukicha, au sio? Moja kati ya interview ambayo Diamond aliweza kufanya pale Wasafi Media, aliweza kuulizwa hilo swali kwamba kwa nini wewe unaonekana una magari mengi ya kifahari, magari ya bei kubwa, magari ya bei ghali kweli kweli, lakini kwa nini hauna nyumba? Yaani ukifungua ile nyumba yako pale hivi ambapo umepanga, kunaonekana kuna magari mengi sana ambayo ni ya gharama kali, lakini kwa nini hizo pesa ambazo unazikusanya na unanunua magari, kwa nini usijenge nyumba yako? Kitu ambacho Diamond aliweza kusema kwamba ni amependa mwenyewe, amependa mwenyewe, na anadai kwamba ana nyumba 11 ambazo zote kazipangisha. Yaani ni kwamba kajenga nyumba 11 na zote kazipangisha. Anadai akaongeza kwa kusema kwamba ana nyumba pia kule South Africa ambayo nahisi ni ile ya mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ambayo aliweza kutoka kipindi kile ambapo kulitokea na lile sakata la Mange Kimambi kumvaa Zari na kumwambia toka kwenye nyumba ya kaka yetu bwana, unakaje kwenye nyumba ya kaka yetu wakati ulishaachana naye? Unakaje kwenye nyumba ya kaka yetu wakati upatani naye? Unakaje kwenye nyumba ya kaka yetu wakati kila siku mnagombana naye? Toka kwenye nyumba yetu. Mange Kimambi alimfukuza Zari kama mbwa, na Zari akaonekana kupaniki, akamwambia Mange Kimambi, wewe nini yako imekupa nini? Mimi nini yangu imenipa nyumba. Wewe nini yako imekupa nini? Nikisema nini nadhani wakubwa wanaelewa. So design kama Mange Kimambi aliweza kufikisha ujumbe na Zarina Hassan Zari Boss Lady akaweza kutoka. So Diamond na yeye akahitaji hiyo nyumba kwamba ana nyumba mpaka nje ya nchi huko South Africa na sehemu zingine kadha wa kadha. Sasa sababu kubwa ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba kwa nini Diamond hataki kupanga? Anaitwa baba mwenye gari na sio baba mwenye nyumba. Anaitwa baba mwenye magari na si baba mwenye nyumba. Sasa Juma Lokole jana ameweza kufanya interview na kuweza kuuliza hilo swali kwamba ni kwa nini unahisi mtu ambaye unamshabikia, mtu ambaye unampenda, mtu ambaye yupo moyoni mwako, kwa nini unahisi kwamba anunui nyumba, kazi yake waga ni kupanga kila kukicha? Juma Lokole kitu ambacho aliweza kukizungumza ni kwamba kwanza wanatakiwa waelewe watu kwamba Diamond ana maamuzi yake mwenyewe, ana maamuzi yake mwenyewe ambayo sometimes anaweza akafanya watu akaona kama mbona kama kafanya hivi, yani imekuwa kwaje mpaka, yani unajua zile. So Juma Lokole anadai kwamba kila mmoja serikali yake waga ni kichwa chake mwenyewe, kila mmoja na serikali yake na waga ni kichwa chake mwenyewe. So huenda Diamond Platnumz ameona ni right kwake kupanga nyumba kuliko kwenda kujenga. Na kitu ambacho alikizungumza Diamond pia ni kwamba pale kwenye ile nyumba ambayo kapanga pale Mbezi Beach iko fresh sana, ina kila kitu ndani. So anadai kwamba na yeye yuko katika mbio mbio au mbioni kujenga nyumba ya kwake, na anasema kwamba tayari hiyo nyumba imeshaanza kujengwa na sasa hivi iko inafanyiwa finishing tu, au sio? Ya, sasa watu wengi design kama wako wanasubiria. So Juma Lokole aliweza kusema kwamba Diamond kujenga nyumba ni upendo wake na anaweza akajenga au asijenge, lakini anasema kwamba endeleeni kusubiri kama ambavyo alitoa ahadi kwamba yupo anajenga nyumba na itafanyiwa finishing. So inawezekana ni nyumba fulani hivi ambayo ni amazing, nyumba fulani hivi ambayo ni ya kifahari. So unajua tena Diamond waga si mzembe kwenye masuala ya show off. So unajua zile ya, na ni mtu ambaye anatembelewa na watu kila kukicha, ni mtu ambaye anatembelewa na wageni tofauti tofauti kila kukicha, ni msanii mkubwa duniani. So anahitaji kuishi kwenye nyumba ambayo ni ya gharama kweli kweli, au sio? Ya, si kuishi kwenye kajumba kadogo, si kuishi kwenye kajumba ambacho of course kinakuwa yani kama vile cha kishamba shamba hivi. Juma Lokole pia aliweza kuulizwa kuhusiana na hoteli ambayo Diamond alionyesha na akasema kwamba ile hoteli amenunua na ameitoa kwa serikali kama karantini, yani kwamba ameitoa serikalini iwe kama karantini. Juma Lokole kitu ambacho aliweza kujibu ni kwamba ile hoteli kipindi Diamond ananunua hakusema kichochote kwao, au sio? Ya, inavyoonekana ni kwamba Diamond aliwafanyia tu kama surprise, licha kwamba hata mashabiki walikuwa wajui kwamba Diamond kanunua hoteli kali kama ile.
Vile vile hata kwa watu wake wa karibu walikuwa na wenyewe hawajapata hiyo taarifa kwamba Diamond pia kanunua hoteli kali kama ile. Lakini Juma Lokole anasema kwamba Diamond waga ashindwe kitu, ni maswala tu ya kupangilia kwamba leo mimi nanunua hiki, kesho kutwa nanunua hiki, Ntondogo nanunua kile, kwa sababu ni mtu ambaye ana pesa. So anadai kwamba hata baada ya kuona hiyo hoteli hakushangaa sana, kwa sababu ni kitu cha kawaida kwa Diamond, au sio? Ya, mtu kama una pesa bwana, unajua pesa ndo inaongea. Ya, pesa ndo inaongea. Yaani pesa unaweza ukafanya chochote kwa wakati wowote. Lakini kama una pesa ndugu yangu, ndo hivyo tunaendelea kusukuma maisha mdogo mdogo, au sio? So Juma Lokole anadai kwamba ile hoteli Diamond kipindi anaenda kuinunua hakutoa taarifa kwa mtu yoyote, labda tu yeye pamoja na uongozi wake, na ilikuwa ni kama vile surprise, lakini Juma Lokole hakushangaa kwa sababu ni vitu vya kawaida kwa Diamond. Japokuwa ile hoteli watu wengine wanaiponda na kusema kwamba hiyo ni hoteli au guest. Yaani watu wanadharau eti kwamba hiyo ni hoteli au guest, lakini ile hoteli na vyumba zaidi ya 38 kitu kama hicho Diamond aliweza kuongea, na ni hoteli kubwa, ni hoteli kubwa ambayo Diamond mwenyewe anasema kwamba anataka ipimp au anataka aifanyie ukarabati iwe ni hoteli fulani hivi ambayo ni classic, iwe hoteli ya kisasa, iwe hoteli ambayo mtu yoyote, mgeni yoyote kutoka nje ya Tanzania, hata ndani ya Tanzania, basi afikiepo na aone ni design yuko katika hoteli ya kifahari, au sio? So ukiangalia ile video ambayo inaonyesha Diamond pamoja na timu yake yote wako kule kwenye ile hoteli, design kama Diamond alikuwa anazungumza pale maneno maneno kwamba anataka ifanyie ukarabati ile hoteli iwe ni hoteli fulani hivi ambayo ni classic kwa kweli. Na ukiangalia ni hoteli ambayo imetulia, ni hoteli ya ghorofa na ina vyumba 30 na kitu. Kwa hiyo ni hoteli ambayo ni kubwa kwa kweli. So Juma Lokole anadai kwamba kama mtu ana pesa za kununua mahoteli, mtu ana pesa za kununua magari makali, mtu ana pesa za kufanya vitu vikubwa, hajashindwa kujenga nyumba. Hajashindwa kujenga nyumba. So watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi kwa kweli kwamba hivi Diamond kwa nini ajengi nyumba? Yani anapanga kila kukicha, anapanga, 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 anapanga. Why ajenge nyumba yake? Lakini Juma Lokole ndio hivyo kashasema kwamba nyumba tayari ipo inajengwa na inafanyiwa finishing na nini na kila kitu, hivi karibuni kitakuwa sawa kabisa. Watu watamuona Diamond katika mjengo wake, au sio? Ya, bwana, endelea kustay na sisi. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe hapo chini kwa kugusa button neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakayokuja pale tutakapobonyeza neno subscribe, bonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Unaona maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole kaweza kukizungumza kuhusiana na Diamond kutojenga nyumba yake, lakini kila siku yeye anafanya maamuzi ya kupanga tu nyumba? Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.